Unaweza ukaandika upendo wa Mungu kwa wanadamu. Upendo wa Mungu kwa wanadamu. Katika namna moja au nyingine kumekuwa na namna nyingi za upendo, lakini nataka kuzungumza zaidi habari ya upendo wa Mungu kwa mwanadamu, kwamba ni upendo wa namna gani ambao Mungu ametupenda wanadamu. Na kuna aina nyingi za upendo, lakini mimi ninasimama zaidi katika upendo wa Mungu ambao tunauita ni upendo wa agape. Bwana asifiwe. Hebu mwambie jirani yako upendo wa agape. Upendo wa agape ni upendo ambao haulinganishwi na upendo wa namna yoyote. Yaani ni upendo ambao hakuna mtu mwingine yoyote anaoweza kuufikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo upendo wa mwanadamu siku zote unaweza kwenda, lakini una viwango. Unakwenda wakati mwingine unaweza kukuta mwanadamu upendo wake labda kwa mke wake, labda kwa rafiki yake ukapungua, lakini upendo wa Mungu bado umesimama kama ulivyo. Bwana asifiwe. Ni upendo ambao tunasema kwamba hauna namna ya kufananishwa na upendo wa mwanadamu. Ndio maana unaweza ukakuta kwamba watu wawili wanaweza wakapendana, lakini kuna wakati wakafika mahali wakagombana, na wakafika mahali ikawa kama maadui, kwa sababu upendo wa mwanadamu unafika mahali una mwisho. Bwana asifiwe sana. Basi naomba kwanza tufungue neno la Mungu katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 3 na mstari ule wa 16. Naomba mtu aliyepata anaweza akanisaidia kusoma hapo.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndio. Amen, inatosha. Tunapozungumza upendo wa Mungu, hasa tuanza tunatazama upendo wa Mungu kwetu, jinsi ambavyo amemtoa mwanawe Yesu Kristo ili atuokoe. Hilo ndilo jambo ambalo kama wana wa Mungu tunalitafakari zaidi. Hata hivi leo kuwepo hapa kukusanyika pamoja, huu ni upendo wa Mungu. Si sababu au unajua sana au kwa sababu unakuja kwa mazoea, hapana. Hili ni upendo wa Mungu. Kwa hiyo upendo wa Mungu unajumuisha mambo mengi, kwa sababu mwanadamu anaweza akawa anapenda, lakini inafika mahali upendo unapungua. Kwa mfano, mtu anapokaribia kuoa, anapokuwa na mchumba, upendo unakuwa wa karibu sana. Anapopata simu ya mchumba, lazima asikilize kwa makini kuona mchumba wangu anahitaji nini. Kwa hiyo upendo, tunaweza kusema kwamba upendo ni gharama. Kama usipogharamia kile unachokipenda, basi utakuwa ukipendi kile kitu. Bwana asifiwe sana. Upendo ni gharama. Mtu anaposema anakupenda, maana yake anachukua yale yaliyo ya kwako kuyafanya kuwa ni ya kwake, na yale yaliyo ya kwake kuyafanya kuwa ya mtu mwingine. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtu aliyeubeba upendo ni mtu ambaye anabeba mambo ya mtu mwingine kwa hiari, pasipo kulazimishwa, pasipo kushauriwa na mtu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya upendo. Na mahali panapokosekana upendo, hapawezi kuwa na amani, hapawezi kuwa na mawasiliano mazuri. Lakini mahali penye upendo, upendo unapoingia unasababisha kufanya mambo yawe na utulivu. Mahali pasipo na upendo siku zote pana machafuko, pana vurugu. Bwana asifiwe sana. Unajua, kila mtu ambaye ameoa wakati wa uchumba huwa anagharamia. Amen. Kuna hali ya kumsikiliza mwenzako kwa umakini na kumjali, lakini kwa sababu ni upendo wa mwanadamu, unakwenda unafika mahali sasa unabakia ni hali ya kawaida. Huwezi kuwa na ule mstuko kama ulivyokuwa na unamchumbia, au Wakati sasa mmeanza kuishi ile miaka ya mwanzoni, kunakuwa kuna hali ya kujaliana sana. Huu ni upendo wa mwanadamu. Kunakuwa kuna hali ya kujaliana sana. Kila unapotembea ukakaa ndani ya masaa mawili mnampigia simu, mke wangu naendeleaje? Hali ya upendo wa mwanadamu. Unakaa baada ya muda masaa 4 tena unamtafuta kwenye simu, mke wangu unaendeleaje? Lakini baada ya muda, wakati mwingine unaweza ukashinda kutwa nzima hujampigia simu, si ndio? Huu ni upendo wa mwanadamu. Lakini upendo wa Mungu tunautafakari toka alivyotuokoa mpaka mwisho wa maisha yetu, haupungui na wala huwa hauchuji. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Upendo wa Mungu ni wa milele kwa mwanadamu, haujapungua na hautapungua milele, na ndivyo ilivyo. Lakini mwanadamu anafika mahali anachoka, yanabakia maneno nakupenda, nakupenda, na sio neno la kupenda basi ukaweka kwenye akili zako kwamba huyu mtu ananipenda kweli. Upendo unaendana na vitendo. Amen. Kama una upendo, kama huna vitendo, bado utakuwa hujatimiza kusudi la Mungu. Upendo, kama nilivyosema kwamba upendo una gharama, upendo unaingia kwenye vitendo, kwamba ni lazima uchukue hatua ya kufanya jambo kwa mtu mwingine kwa hiari pasipo kushurutishwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Upendo wa Mungu hauna mipaka wala hauna jambo fulani. Mungu hampendi mtu kwa sababu ana kitu fulani. Hapana. Upendo wa Mungu wenyewe unasimama kama ulivyo, unajitegemea. Unajitegemea na unafanya vitu ndani ya watu kwa ajili ya wengine. Mtu wa Mungu siku zote, Mungu ni upendo. Unapozungumza habari ya upendo, unagusa sehemu ya Mungu, unagusa sehemu ya Mungu kabisa. Kama mwanadamu unapungukiwa na upendo, tambue kuna vitu ndani yako ambavyo ni tofauti na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kusema kwa habari ya upendo. Upendo, waandishi wa habari walimsumbua Yesu sana kwa habari ya kumuuliza maswali. Lakini Yesu akawaambia kwa habari ya upendo, akasema mpende Mungu wako kwa moyo wako wote. Akawaambia jambo la pili, mpende jirani yako kama nafsi yako mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Nataka niseme ya kwamba kanisa la leo tuna wakati mgumu sana kwa habari ya upendo. Na hili litatutesa kama tusipobadilika. Kila mtu anajitazama mwenyewe. Inawezekana wiki nzima hii lakini hakuna hata mpendwa mmoja umempigia simu kumjulia hali. Hatuna mawasiliano. Inawezekana kabisa katika watu 200 tuliopo hapa kanisani, kwenye simu yako hata watu watano ambao unaabudu nao huna majina yao kwenye simu. Na upendo unajengwa na mawasiliano. Kama huna mawasiliano na mtu wako wa karibu, una tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuangalie upendo wa Mungu kwetu, na wewe upendo wako kwa mtu mwingine ukoje? Kama tusipokuwa na upendo, hatutaiona mbingu. Huu ndio ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika ile Warumi, ukisoma Warumi 13:10, anasema upendo haumfanyii jirani yako mabaya. Inawezekana una jirani yako lakini Humtendei yaliyo mema kwa sababu ni wa mataifa. Kwa hiyo huna sababu naye kuwa karibu naye, kwa sababu upendo, wanasema wengine huwa wanasema kwamba mpende akupendaye, lakini kwa Mungu sio hivyo. Mungu anasema mpende adui yako. Amen. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Kwa Mungu sio hivyo. Mungu anakuambia mpende adui yako. Unajua anakupa mtihani kwamba kama unafika mahali unachukua hatua ya kumpenda adui yako, basi tayari umetimiza kusudi la Mungu. Maana yake Mungu yupo ndani yako. Lakini wanadamu tumejaa na wingi wa hasira. Haya tunayoyaona yanatokea sasa hivi ni kwa sababu dunia imekosa upendo. Dunia inatakiwa ipelekewe upendo, na upendo upo ndani ya Kristo. Wewe ambaye umembeba Yesu lazima uonyeshe upendo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wewe ambaye umemvaa Yesu, onyesha upendo. Onyesha upendo. Unajua upendo ni tiba kwa wale ambao wameumia. Nafikiri haya yanayotokea leo, kama dunia ingekuwa na upendo, tusingefikia hatua hii. Mtu na mtu, nchi na nchi fulani. Unajua hata haya tunayoyaona leo, silaha kali nzito zinatengenezwa duniani, sio kwa ajili ya kuharibu au kupiga wanyama, ni kwa ajili ya wanadamu. Sasa uangalie jinsi upendo ambavyo umepungua ndani ya watu. Kuna shida sana katika dunia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kanisa tunatakiwa turudishe upendo. Ili dunia ipone, lazima kanisa turudishe upendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Upendo wa kweli hauangalii hali ya mtu. Usije ukampenda mtu kwa sababu alikuchangia kwenye send off. Unampenda mtu kwa sababu amekufanyia jambo fulani. Hebu tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Luka sura ile ya 10 mstari wa 30 hadi wa 37. Tuone jinsi gani ambavyo upendo wa Mungu hauangalii hali ya mtu, hauangalii jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tufungue hiyo Luka, naomba mtumishi wa Mungu aliyepata Luka 10:30 hadi 37. Upendo wa Mungu hauna masharti yoyote.
Luka 10:30.
Amen.
Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakamwacha karibu na kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo na akamwona, alimhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni, akisema, mtunze huyo, na chochote utakachomgharamia zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe kati ya hao watatu, ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeanguka kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyu aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, Enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza mfano huu wa Yesu kwa habari ya mtu ambaye anamtendea wema mtu ambaye hamfahamu, hamjui. Ndiyo maana nikasema kwamba upendo wa Mungu huwa hauangalii hali ya mtu. Alipita pale mtu kuhani, tunaweza tukasema ni mtu ambaye ni mtumishi wa kanisa, kapita pale, lakini hakuweza kumhudumia yule ambaye alipata majeraha pale. Lakini mtu mwingine tofauti akapita, akatazama, akamhudumia, akamgharimia. Ndio maana nikasema kwamba upendo ni gharama. Upendo lazima uingie gharama kwa kile ambacho unakipenda. Kama huingii gharama, bado hujafikia kwenye ile hatua ya upendo sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nikwambie ya kwamba ili ufanye jambo kwa ajili ya mtu mwingine ni lazima uingie gharama. Na hili wana wa Mungu sasa hivi tumekuwa ni watu ambao tunajiangalia wenyewe na kujipenda wenyewe. Na hii ni jambo la hatari. Ukisoma katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 24, alipokuwa anaongelea kwa habari ya siku za mwisho kwamba watu watakuwa upendo wa wengi utapoa. Sasa nataka nikwambie mpendwa, usije ukaingia kwenye hali ya kutimiza maandiko kwamba upendo wa wengi utapoa, basi na wewe upendo wako unapoa. Hebu nikwambie ya kwamba hebu fika mahali, angalia mahali ambapo umeshuka kiwango cha upendo, ili ukichochee tena ili kirudi kwenye nafasi ambayo inaweza ikakusaidia. Kwa sababu kama mwanadamu anaishi duniani hana upendo, tambue ya kwamba bado hatumlingani Mungu. Ukisoma katika kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ile ya 4 na mstari wa 8, anasema upendo hustiri wingi wa dhambi. Tunaposema upendo hustiri wingi wa dhambi, maana yake mahali penye upendo panaweza pakasababisha kuzuia uharibifu au mabaya mengi kutokea. Tenda wema. Inawezekana wewe usiweze kuona huo wema, lakini mtoto wako anayekuwa leo atakuja kuona wema ambao umeufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Upendo wa Mungu hauna masharti yoyote. Siku zote upendo wa Mungu kwa mtu unaweza ukaacha alama ambayo haiwezi kufutika daima. Na zaidi ya yote, mahusiano ni ya muhimu kwa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahusiano ni ya lazima kwa kila mpendwa. Lazima uwe na mahusiano na watu ili kuweza kujua haja zao. Wakati mwingine mtu mwingine hahitaji pesa wala hahitaji chochote, anahitaji neno tu la upendo kutoka kwako. Lakini wiki nzima imeisha, hujamtafuta hata mpendwa mmoja. Inawezekana simu yako ina namba ya mchungaji tu peke yake, labda ina namba ya mama mchungaji tu peke yake, hawa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa binafsi, upendo wenye ubinafsi, tunakokwenda ni kubaya, pamoja na mazingira tunayopitia, lakini lazima tuonyeshe kupendana. Hebu tusiwe na mashaka kwa habari ya kupendana. Jamani, nafikiri mnamfahamu mchungaji ameshatoa mfano kwa ndugu yetu Abeli. Mchungaji ameshatoa mfano kwa ndugu yetu Abeli. Amen. Hebu simama Abeli, watu wakuone. Tulikuwepo pale wazee wa kanisa juu ya huyu mtu, maisha yake. Tazama mchungaji ambaye tunaye hapa, Akabeba upendo, akasema huyu mtu nitakaa naye kwa gharama yoyote. Fikiria kumpokea mtu usiyomjua kwenye nyumba yako, huelewi kwamba je, familia yangu itakuwa salama? Lakini mchungaji akasema kama ubaya uwe ubaya, kama wema uwe wema, litakalo kuwepo kwenye nyumba yangu na iwe. Leo hii amekuwa ni mtu wa thamani Abeli. Nini kilichomchukulia mchungaji kumchukua huyu? Ni upendo wa Mungu ambaye ni upendo wa agape, upendo ambao haupimiki. Naomba ukae Abeli. Sasa wana wa Mungu tunahitaji, tumepungukiwa na upendo wapendwa. Tunahitaji kumtafuta Mungu sana kwenye eneo la upendo. Na ukisoma katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 2, anasema umewacha upendo wako wa kwanza, hebu geuka ukatubu. Unajua, nataka nikwambie jinsi miaka inavyoenda ndivyo upendo unavyoendelea kupotea kwa watu. Kipindi kile ambacho niliokoka miaka ile ya 80, tunakumbuka mchungaji wetu alikuwa ni mgonjwa. Kutoka hapo tulipokuwa tunakaa mpaka mahali ambapo alikuwa ni mchungaji, mahali penye kilomita kama 50 na kitu au 60 inawezekana. Kanisa, na wakati ule kuna kipindi miaka hiyo kuna wakati mafuta yalikuwa ni shida. Mafuta yalikuwa ni shida. Kwa hiyo magari yalikuwa ni machache. Tulitembea kwa miguu kutoka pale kijijini mahali penye kilomita kama 60 kwa miguu mpaka tukafika kwa mchungaji kwenda kumwombea. Na Mungu alionekana kwa yule mtumishi tulipofika. Maana alikuwa anahudumia makanisa zaidi ya makanisa 10, mchungaji mmoja. Kwa hiyo alipougua kila kanisa liliugua. Watu walibeba mzigo kwa ajili ya yule mchungaji mno. Kila kanisa lilikwenda kwa wakati wake. Kanisa letu lilikuwa ndio kanisa la mwisho kwenda kumtembelea mchungaji, kwenda kumuona. Kwa hiyo ninapokuambia kwamba watu wengi walitembea, wengine walitembea kwa miguu. Kwa sababu gani? Upendo walio nao. Wakati ule upendo ulikuwepo, ulikuwa ni upendo wa dhati, haukuwa upendo wa kudanganyana, sio upendo wa kuigiza. Leo hii kuna nani anaweza akatembea kilomita 60 kwa miguu kwenda kumuona mtu mmoja tu? Kumbuka upendo wako wa kwanza, wapi umeupoteza? Urudishe upendo wako tena. Bwana anatamani kuona kanisa la mahali hapa linaingia tena kurudi kwenye upendo wa kwanza. Tutende mambo yaliyo mema kwa wenzetu. Upendo maana yake ni kumtendea mtu mema kwa hiari pasipo kushurutishwa na mtu. Huo ndio upendo. Nimesema upendo wa Mungu ni upendo usiopimika kwa sababu upendo wake ni wa milele. Ukisoma katika kitabu kile cha Yeremia 31 mstari wa 3, utaangalia uone namna gani upendo wa Mungu ulivyo kwa mwanadamu. Hebu naomba fungua mtumishi wa Mungu Yeremia 31 mstari ule wa 3, uangalie ni namna gani Mungu anatupenda. Yeremia 31 mstari ule wa 3.
Bwana alinitokea zamani.
Amen.
Akisema nami, nimekupenda kwa upendo wa milele.
Ndio. Amen.
Ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi wanadamu, mwenzako akikukosea huwezi kumrejesha kwa upendo, huwezi kumrejesha kwa maneno makali, hata msamaha. Unasema nimekusamehe.
Msamaha ambao hauvutii. Lakini upendo wa Mungu kawaida unabembeleza. Upendo wa Mungu unavuta. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana ametuvuta leo. Haijalishi ulifanya makosa gani, lakini Mungu amekuvuta kwa upendo. Na upendo wa Mungu ni upendo wa milele. Upendo wa Mungu ni upendo wa milele. Upendo ambao hautakoma daima. Bado kila ukiamka ni upendo. Kila ukiamka ni upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba upendo hustiri wingi wa dhambi. Maana yake kama jinsi ambavyo Mbogo kama upendo hamna, na yale majibu ambayo amemjibu mke wake, sawa, tayari mke wake anaingiza roho ya maumivu kwamba mume wangu hanijali, mume wangu hanipendi. Kwa nini anasema maneno kama haya? Je, mimi na gari kipi kina thamani kubwa? Kwa hiyo tayari shina la uchungu linaanza kukaa ndani ya mtu. Mwisho wa siku hali inakuwa mbaya. Kila kinapotokea jambo, hakuna upendo ndani, lazima kuna kuwepo na vurugu. Maneno ambayo anasema mtu ambaye ameumizwa ni maneno ya kuumiza zaidi. Kwa hiyo hakuna upendo ndani yake. Kwa hiyo kuna kuwepo vurugu zinaendelea. Mwisho wa siku inafika mahali watu wanashindwa kuelewana, uadui unakuwa mkubwa. Lakini chanzo kikubwa ni mtu kukosa upendo. Bwana asifiwe sana. Mahali penye upendo panasitiri mambo mengi ambayo ni ya aibu, pasipo kuenea au pasipo kuendelea mbele zaidi. Huo ndio upendo ambao ninauzungumza. Upendo wa Mungu huwa unajali. Upendo wa Mungu una huruma. Mtu ambaye amebeba upendo ndani yake amebeba roho ya msamaha. Bwana asifiwe sana. Lakini kama tutaweka vitu ambavyo ndani ya mioyo yetu, tutaweka vitu ambavyo havina maana, tutaendelea kanisa kuendelea, upendo wetu utaendelea kupoa kama jinsi maneno ya Mungu yanavyosema. Lakini kama tutarudi kwenye nafasi zetu, tutarudi kwenye nafasi ya Mungu, kwa sababu Mungu anahitaji kuona kila mtu anampenda jirani yake. Mungu akikubariki jambo fulani, hebu wabariki na wengine hizo, ili hizo baraka muweze kupata kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu naomba usimama pale ulipo. Simama pale ulipo. Nimesema maneno mengi kwa habari ya upendo. Kila mtu anajua ule upendo wa kwanza ambao mtu unakuwa nao kwa ajili ya kumpenda mwingine. Hebu urudishe kwa Mungu. Hebu urudishe upendo huo kwa Mungu, ili tuweze kufika kwenye nafasi ambayo Mungu anatutaka tufike. Paulo anawaandikia Wakorinto ya kwamba japo sema kwa lugha za malaika, kama sina upendo mimi ni kitu bure. Nataka nikwambie mpendwa wangu, kama kuna ndugu yako unamchukia, hebu ondoa roho ya chuki, rudisha roho ya upendo kwenye maisha yako. Inawezekana kama unamsema jirani yako vibaya, inawezekana unambagua jirani yako, nataka nikwambie, hebu rudisha upendo wako wa kwanza. Rudisha upendo wako wa kwanza kwa Mungu, ili uweze kupata baraka zako ambazo Bwana amekuahidia. Inawezekana baraka zako zinashindwa kukufikia kwa sababu huna upendo. Hebu fungua moyo wako mbele za Bwana. Jaza upendo kwenye maisha yako. Basi Hizi timu karibu kwa wimbo wa kuabudu. Hebu mtafakari Mungu.
Mimi sina mwingine ila wewe Bwana,
Oh.
kimbilio jingine
Ndiyo Bwana.
ila wewe Bwana. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana. Hey! Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana. Mimi sina ila wewe Bwana, kimbilio nakutazama wewe Bwana, mimi sina ila wewe, kimbilio jingine ila wewe Bwana, napenda nikae wewe Bwana, nipe na roho wako awe ndani yangu, mimi sina mwingine, sina mwingine ila wewe Bwana, maana wewe unanipenda. Kimbilio jingine ila wewe Bwana, napenda nikae wewe Bwana, nipe na roho wako, natamani akae ndani yangu Bwana, nipe na roho wako awe ndani. Bwana, natamani unipe na roho wako, unipe na roho wako, nipe na roho wako, nipe na roho wako Bwana. Natamani nikae nawe Bwana, natamani nipe na roho awe ndani yangu. E Bwana, wewe ni Bwana,
Oh.
natamani nikae katika upendo wako, niishi katika mapenzi yako.
Oh, Yesu.
Ya Baba maseketeli hapo Bwana, natamani nikuone Bwana, natamani nikuone ewe Bwana wa
Ndiyo Bwana. Tunatamani Bwana ule upendo wako. Yesu unastahili.
e Bwana, e Bwana,
Oh Yesu.
e Bwana, e Bwana Yesu.
Kanisa lako Bwana linahitaji kurudi kwenye upendo wa kwanza. Baba, tazama Mungu,
Ay, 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 ay.
tunahitaji huruma zako tena. Ponya kanisa lako Bwana. Oh, rabasaka rabashaka rabasaka. Oh, ribasaka rabasikoria basaka. Koria basika rabasaka. Oribasaka rababariko. Oribasika rabasaka. Okarabasi. Oribasakaraba. Oribasikarabaka. Oh Baba, litazame kanisa lako Jehova jinsi lilivyo. Rudisha tena Bwana upendo.
Rudisha upendo kwa wamama. Rudisha upendo kwa wababa. Rudisha upendo kwa vijana. Baba, tumepungukiwa upendo. Yanayotokea Mungu ni kwa sababu ya kukosa upendo. Baba, simama na kanisa la mahali hapa. Saidia kanisa la mahali hapa Mungu. Rudisha upendo Bwana. Rudisha upendo kwa viongozi. Rudisha upendo katika idara. Rudisha upendo Bwana. Baba, Roho Mtakatifu amesema na kanisa lako Mungu. Baba, tengeneza tena Bwana kanisa lako kwa upya. Baba, hurumia kanisa lako Bwana. Tunakokwenda Mungu ni kubaya. Tunahitaji neema yako. Tunahitaji neema yako Bwana. Rudisha mioyo ya upendo tena ndani ya watu. Ponya watu hawa Bwana. Saidia watu hawa Bwana.